Karibu sana. Tuendelee kumwamini Mungu kwamba tumekuja katika madhabahu hii kwamba Mungu aweze kukutana na wewe. Naomba nikuulize swali. Je, changamoto yako mpaka sasa hivi ni muda gani?
Ni kama miezi 6 hivi.
Miezi 6. Oh. Pole sana.
Asante.
Mungu ni mweza wa yote. Tukisoma maandiko yanasema hivi, kwenye kila jambo kuna kusudi. Kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kucheka. Natumaini umenielewa. Sasa tu naomba niendelee kukutia moyo wakati ambao ulikuwa na wewe. Natumaini kwamba Mungu anataka kukutumia wewe kwamba kujidhihirisha kwamba yeye anaweza, pia Mungu ni mkuu. Amina.
Amina.
Naomba nikushirikishe maandiko ya Mungu. Tukisoma katika kitabu cha Methali 16. Methali 16.
Hodi. Hodi hapa. Mzee Manguba. Mzee Manguba. Da. Mzee hapa. Da. Watu wengine si vipi yani. Ah. Mimi mpa mzigo wangu. Vizuri tumekubaliana vizuri, ataniletea jana lakini jana mpaka usiku naingia hajaonekanika. Leo naingia kuja kwake hapa, simuoni tena, sikaondoka, si imekuwaje? Yaani nampa kitu vizuri tu lakini da. Huyu kaondoka kweli, michezo tunafanyia. Okay. Mjanja mimi naenda.
Yaani ni mzito. I see. Maana yani amekomaa, anakwambia kwa kitu kidogo tu kinamtoa jasho. Nakwambia haya yote inatokana na kielele. Mtu ukiwa na kielele, subiri nifanyie mipango. Bwana, wewe moja kwa moja wewe unakuja unafanyaje?
God have mercy upon us.
Unakuja kusumbua watu kububuza. Sasa kwa taarifa yako sasa, sikupi ngo ngo, sikupi.
Methali 16 mstari wa kwanza nao unasema hivi: maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Amina.
Amina.
Hapa huyo mtunzi wa Methali alikuwa anamaanisha hivi: sisi wanadamu tunaandaa kupokea vitu vizuri au tunaandaa kufanyiwa vitu vizuri na Mungu, lakini pasipo kunyanyua ulimi wako mbele za Mungu, sahau kupata. Kwa sasa kwamba kusudi la Mungu tumuombe, kusudi la Mungu tumlilie. Kwa sasa nikutie nguvu tu katika hili, utashinda. Sasa naomba tuseme na Mungu, Mungu akafanye, Mungu akatende, Mungu akajibu. Amina.
Amina.
Basi naomba tena tukaombe mbele za Mungu. Naomba tuweze kusimama.
Alijanigundua nimempiga changa. Yaani mimi ndo Makuba. Yaani yule atanitafuta hatonipata. Unafanya mchezo ni hiki kielele.
God have mercy upon us.
Leo leo kazi ipo, kazi ipo leo.
Marukuba,
Kaka huyo
unajifanya mjanja. Unajifanya mjanja wewe kwenye mambo ya uchawi bado. Nimekuja kufuata mzigo wangu.
mzigo.
Eh. Maana tumekubaliana tokea juzi.
Sawa sawa.
Kwamba jana utaniletea mzigo wangu. Si ndio hivyo? Si ndio hivyo?
Sawa sawa. Sawa. Wewe imepita.
Lakini jana imepita. Sisi ndio wakurungwa. Unafikiri niliondoka? Mimi nimekaa nimekutafuta harufu hapa, nimetafuta nini? Nikajua bado wewe uko hapa hapa. Hujaondoka eneo hili. Harufu yako iko hapa naijua. Malokuba harufu yako iko hapa naijua.
Kweli kweli kweli.
Sasa kwani ulijificha? Sasa tusongee mambo mengi. Nipe ndete yangu.
Ndete.
Ile mimi ndo shughuli zangu. Nimekaa na njaa siku mbili tatu hizi, nimekulia shindia dagaa, maharage. Nakosa chochote cha kufanya. Wewe unafikiri tumbo limelipata pataje?
Unataka ndete?
Nataka ndete yangu.
Sawa sawa. Sijakataa. Kuhusu ndete sio tatizo, utapata. Lakini bwana, kuna mipango kidogo, kuna mipango, si unajua tena.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele zako. Wewe ni Mungu, unaweza kufanya Bwana Yesu. Baba, tazama namleta binti katika mikono yako. Tazama changamoto alizokuwa nazo, amesema na miezi 6 yupo kwenye hali ya mapito. Sasa Bwana Yesu, tunasema tunamleta mbele zako. Kanda rabo saka rinda rabo shika, tunakataa roho zote, nguvu zote za mapepo katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, mpaka sasa imefikia kipindi kwamba anakosa hata mtu wa kumwambia na kupenda. Roho Mtakatifu, tunakutangaza kurudisha upeo wako, tunakurudisha Baba kibali ndani yake katika jina la Yesu. Kanda rabo saka shaka na rabo sika, akapate mume sasa, mume halali, kwa maana ulisema kwamba kila mtu atakuwa na ubavu wake. Bwana Yesu, tazama hizi changamoto ambazo unazipitia kwamba kila mwanaume anayekuja na kuondoka na kuikataa hiyo roho katika jina la Yesu Kristo. Kwa sasa akapate ubavu wake kuanzia sasa. Tunaenda kuita ubavu wake kuliko kote alipokulia, kushoto, kaskazini, kusini, akapate mume halali, kwa maana ulisema kila mtu ana kusudi, kila mtu ana kitu katika hii dunia. Bwana Yesu, apokee mume wake sasa, apokee ndoa yake sasa katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru, amen.
Kuna mipango nataka niiweke sawa, nikiiweka sawa, bwana we utafurahi. Kesho njoo
Mimi naenda. Mimi naenda. Kesho jioni kija hapa. Umesema kesho jioni.
jioni,
Nikija hapa nataka ndete yangu.
sema tawile, tawile, sema tawile.
Tawile.
Tawile utapata. Mimi na wewe ni kitu hiki kimoja, haina sababu tuanze kuleteana makelele bila mipango yote. Mimi nimekwambia kesho nitakukabidhi. Leo kuna mipango na iseti seti, nataka niiweke sawa kidogo.
Mimi naenda. Yaani usiponipa kesho hatuelewana kabisa. Yaani udugu unakufa kabisa. Nataka ndete yangu. Mimi naenda.
Bwana, baadaye bwana, baadaye. Nenda ndani, nenda ndani. Kitu gani?
Baba, kwani unadaiwa?
Rafiki yangu, kuna mambo kidogo tu kwa tuweke sawa. Katika kuweka sawa ndio ndio hivyo. Kaka sindika kidogo, tutaelewana, tutaelewana wenyewe, tutaelewana.
Ah, ushaanza kudaiwa sasa.
We mwanangu, we hapa unakula kwa tabu sana, unajua unakula kwa tabu, bwana, unakula kwa shuruba, yani mpaka nipambane. Na ndio maana inatokea na kosa, lakini hili swala ni la muda tu, tutalimaliza. Naomba nisaidie kitu. Yule mimi nimemwambia kesho jioni nitampa mzigo wake, na wewe, mimi na wewe, kesho alfajiri naondoka, naenda Morogoro. So naondoka kweli, natafuta sehemu pa kujificha.
Basi naomba tuamini kwamba Mungu amefanya. Tunaambiwa kwamba yoyote muyaombayo aminini amekuwa. Basi katika hili naomba tuamini kwamba Mungu amefanya na Mungu ametenda. Natumaini muda sio mrefu unaenda kuwa bibi harusi sasa, na tutasherehekea harusi yako kwa sababu Mungu amefanya na Mungu ameweza. Umeshinda, wewe ni mshindi zaidi ya kushinda.
Mchungaji, samahani, kuna siku nimeambiwa nikutafute na leo ndo nimepata nafasi ya kuja hapa. Naomba basi uniambie nina matatizo na ndoa yangu, naomba uniambie.
Ni kweli Ila nilikwambia kweli unitafute, ila leo tumeombea changamoto ya huyu. Naomba tupate nafasi na wakati mwingine uje wewe kama wewe tuweze kuombea changamoto yako. Amina.
Amina.
Pia mtumishi wa Mungu binti, naomba haya maombi yasiishie hapa, yawe maombi endelevu. Amina. Maombi yawe endelevu, tuwe tunaona mara kwa mara, tuwe tunaombea changamoto. Changamoto ni kubwa sana, ila tuendelee kumsihi Mungu katika hii changamoto, tuwe na maombi endelevu. Sasa wewe pia naye ukipata nafasi au kibali, naomba tuweze kuonana, tuweze kuombea changamoto. Amina.
Ae, ae, mama, ae, ae. Ae, ae, mama, ae, ae. Ae, ae, mama, ae, ae. Ae, ae, mama, ae, ae.
Unajua wewe
Usiku wa jana.
katika mtu ambaye sasa hivi ana furaha kwenye penzi letu naweza nikawa ni mimi. Unajua sasa hivi na furaha. Furaha imekuja nitoka ulivyofeli shule. Nimejikuta na furaha sana.
Wewe shetani kweli.
Sasa hivi nahisi nitakuwa na enjoy sana na. Unajua sasa hivi upo huru sasa hivi hausomi. Nimefurahi sana kwa umefeli. Au unaona?
Wewe shetani kweli.
Ndio. Sasa nafikiri basi mimi nilikuwa sina akili. Akili ninazo. Ila kipindi nilipokuwa nafanya ule mtihani, nikasema na mchumba wangu komwe, ngoja nijifelishe.
Wewe sema nimefurahi, nimetumia akili.
Hakuna.
Unajua light kama ungekuwa umefaulu umeenda mbele, da ningeteseka sana. Si unajua tena huko ungeanza tena miaka mingine ya shule. Kwa hiyo ningepata shida kuwa na wewe.
Leo kazi ipo,
Unajua miaka 30 bwana.
kazi ipo leo.
Wetala. Wewe unafanya nini hapa? Wewe kijana. Una miaka mingapi? 22. Ukiongeza 30?
30 vipi kwani unasoma?
Unasema?
52.
52. Wewe ni bingwa kuharibu wasichana wa watu.
Hapana.
Naongea na wewe. Ukiniambia hapana, maana upige hapana, upige simu marefu ufanyeje? Wewe ni bingwa kuharibu watoto za watu. Sikiliza. Wewe ile itaishia hapa. Tadili na wewe. Toka! Jinga wewe. Wewe nitadili na wewe nyumbani. Kwa upuuzi wako unaofanya. Nyumbani. Ondoka. Jinga.
Ae, ae, mama, ae, ae. Ae, ae, mama, ae, ae. Ae, ae, mama, ae, ae. Ae, ae, mama, ae, ae.
Tili.
Shikamoo kwa Malukuba.
Marhaba. Tili. Au jambo?
Sijambo.
Vipi? Mbona umekonda? Vipi?
Najisikia vibaya sana.
Aisee. Ni hali ya dunia, kuumwa kuko. Najua. Vipi? Leo Jumatatu. Nashangaa na kuona kwenye mazingira haya tena nyumbani nyumbani. Vipi? Na alafu nimesikia kuwa umefaulu Tabora vipaji maalum Tabora Girls. Vipi? Nasikia ni tetesi tu au ulifeli? Mjomba usinifiche. Ulifeli?
Ndio, nimefaulu. Na kaka amesema ananihamisha kutoka Tabora kuja hapa Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Hapa.
Ndio.
Hapa Dar es Salaam. Au mjomba unanidanganya? Eh?
Hapana, sikudanganya.
Ah, hiyo nimeipenda.
Goodbye.
Hiyo nimeipenda tena sana. Nafurahi sana. Tuwe wote hapa hapa. Mjomba, nimeipenda sana hii. Mjomba, nimeipenda sana. Nilifurahi tu kukuona hapa, ila cha moto utakiona.
Unasemaje?
Wewe shetani kweli.
Ulimi huu bwana haunaga mfupa. Ah, nakosea tena. Ulimi bwana hauna mfupa. Nimeteleza. Haya tuyaache. Mimi nakutakia kila la heri. Sawa sawa. Mjinga kweli. Yaani watoto wetu sisi wabaki hapa hapa wahangaike na madaladala kila siku kupandana naye ende akakae wodini, iko kitu hakiwezekani. Na hapa kama tusipomfunga huyo mfungo wa pipi, sijui
I don't want peace. I want problems always.
kazi atakuwa naye.
Binadamu, binadamu,
Bwana si alikataa kutoa dawa.
We
Sasa mimi nikamwambia hivi, usipotoa dawa ujue kesho mmoja wenu hataamka.
acha bwana.
Halafu mimi nikamwambia hivi, mjomba, mjomba tuondoke pale pale.
Eh.
Basi akasema hivi, msiondoke kwanza, kaeni chini. Mjomba akakaa chini na mimi nikakaa chini. Sasa tulivyokaa chini, akasema hivi, mimi hiyo dawa mimi nitatoa, ila Tara mwanangu hajafanya hivyo.
Kwa hiyo mwenyewe akatoa.
Akatoa hiyo dawa. Akasema hivi, lakini Tara hajafanya hivyo.
Eh.
Akaenda akachukua hiyo dawa akatoa.
Ah, hata hivyo kile kizee kichawi kile. Yaani hadi hapo unajua kabisa ule mzee mchawi. Ehe. Kwa hiyo ikaendeleaje?
Ilivyoendelea, yaani alivyonigea hiyo dawa mimi nikampa mjomba.
Eh. Ah, kwa mjomba hapo hajakupa chochote kitu kakake.
Hapana.
Ah, yani hapo ndo umepozingua yani. Hata madaktari wenyewe unavyoona wanaombea mgonjwa aumwe ili mradi wapate hela. Sasa si hapa hela wanapata wapi? Kwenye madili makubwa makubwa kama hayo panakuwa na riski yenyewe ndio hiyo umeiacha. Ah, toto eh.
Sasa
Ah, ulianza vizuri sasa hivi unakuja kuharibu. Ah.
kaka, yule pale ni rafiki yetu, tungetakiwa tu tumsaidie.
Ndio rafiki yetu tunabidi tumsaidie, lakini msaada wenyewe lakini si tumetoa, wao wanakuwa hata mshipa aibu kusema tuchukueni chochote kitu na ah.
Watoto habari?
Salama, shikamoo.
Marahaba. Baba yako nimemkuta.
Baba kaenda Morogoro msibani.
Msibani, msiba nani?
Babu babake baba kafa.
Baba yako kafariki?
Eh.
Huyu mbona tushapizika muda mrefu?
Umemzika?
Muda mrefu sana.
Kwani unamjua?
Namjua si mzee Kingu? Muda mrefu tumemzika hapo, tulienda Morogoro Matombo. Si ndio Matombo hiyo?
Eh, hapo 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 hapo.
Alishakwenda. Alishakufa.
Ndio.
Mimi baba yako ni rafiki yangu muda mrefu. Yaani ni muda mrefu.
So huyo yani hujaelewa. Yaani mamangu mimi ana baba yake ambaye baba yangu baba yake mkwe ndo kafa.
Ah. Hapo kwa sina mdai ndio maana anajificha ficha tu hivi. Huyo naye tushamzika muda mrefu. Tumemzika hapo Kibaha kikaburi kimoja. Kibaha kikaburi kimoja hapo tumemzika.
Kaka, nakata vibaya hiyo.
Kwani una shida naye gani?
Ah. Mwanangu, ninachomdai baba yako wewe huwezi kulipa. Hawezi kabisa kulipa. Sasa mimi naondoka. Akija baba yako hapa. Akirudi baba yako kutoka Morogoro huko anapoenda, mwambie mzee mafia mmoja alikuja hapa.
Aya, sawa. Wewe bwana, mambo mengine bwana. Kataja bila hata kujitayarisha, bila hata kujitayarisha. Tuachane na yale, tuendelee na stori yetu. Kwa hiyo hujampa chochote vile. Ah. Mpaka nakosea kuongea. Kwa hiyo hajakupa chochote yani. Yule mkaka kama baini yule. Ah.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakataa roho zote za mwovu Ibilisi, tunakataa roho zote za mashindano, tunakataa roho zote za kukataliwa, tunakataa roho zote za kufisha nyota, tunakataa roho zote za kukosa kibali.
Baba, tunasema asante kwa sababu umeenda kufanya sawasawa na jinsi vile na kupendeza. Binti huyu ameenda kuomba mume, sasa tunaomba ukamjibu, akapate mume mzuri, akapate mume sahihi, akapata kibali mbele zako. Basi tunaenda kukuomba uendelee kumjibu huyu binti akapate mume mzuri, mume sahihi. Zile ndoto mbaya, zile ndoto za kukataliwa, zile ndoto za kuweza kutongoza na kuachwa, tunakukataa katika jina la Yesu Kristo. Oh, haleluya. Mungu wewe ni mwema. Asante kwa sababu umeenda kujibu. Asante kwa sababu umeenda kutenda. Tunakurudishia heshima, utukufu na zamana vina wewe. Kandarabosaka, shakandarabosika, kandarabobobosaka, kandaraboshaka. Mungu umesema wewe ni mwaminifu. Asante kwa sababu umetenda. Asante kwa sababu umejibu. Asante kwa sababu umeenda kumpa binti mume mzuri. Oh, haleluya. Bwana amejibu. Bwana ametenda. Amina.
Amina.
Binti, unaamini kwamba Mungu anaweza kukupa mume?
Ndiyo, naamini.
Je, na uko tayari kabisa kumpokea mume?
Ndiyo, niko tayari.
Tuseme amina.
Amina.
Naona hapa Mungu amenionyesha kwamba umepata mume sasa. Uko tayari kumwona mume wako?
Ndiyo, niko tayari.
Sasa kwa imani kabisa, naomba ufumbue macho taratibu, na mume yuko mbele yako, uweze kusema naye na umshukuru Mungu kwa sababu ameweza kukupa mume sahihi. Oh, haleluya. Fumbua macho taratibu sasa.
Leo leo kazi ipo. Kazi ipo leo.
Mchungaji, mbona simuoni?